Roho ya hekima. Na anasema na roho ya hekima na UFAHAMU itakuwa juu yako. Sema UFAHAMU. Sema UFAHAMU. UFAHAMU ni uelewa. Uelewa wa mambo, uelewa wa vitu, uelewa wa watu, uelewa wa mambo. Unayo akili ya hesabu, unao uelewa wa hesabu. Hesabu zikipita unazielewa. Kama hauna akili ya hesabu, hesabu zikipita huzielewi. Kwa hiyo unapokuwa na UFAHAMU, uwezo wa kuelewa mambo, unapokuja nyakati za kuamua kati ya jambo hili au hili, kama haujaelewa lile jambo, unaweza usifanye maamuzi sahihi. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana hekima inakuja kutumia UFAHAMU ulionao. Hekima inakuja kutumia maarifa ulionayo. Hekima inakuja kutumia akili ulionayo. Hekima inakuja kutumia ujuzi ulionao. Hekima inatumia kile ulicho nacho. Sema nilicho nacho. Sema nilicho nacho. Unahitaji hekima, lakini pia unahitaji UFAHAMU ili hekima ifanye kazi sahihi. Sema nahitaji UFAHAMU. Nahitaji akili. Sema Roho Mtakatifu, nipe roho ya UFAHAMU. Nipe kufahamu. Nipe kuelewa. Nipe kuelewa kwamba hata neno la Mungu linapofundishwa hivi, unahitaji akili ya kuelewa. Sema nahitaji akili. Nahitaji akili ili nielewe anachokisema Mungu. Ninahitaji akili ili nielewe anachokisema adui. Sema akili. Sema akili. Sema akili. Kwa hiyo tunahitaji roho ya akili. Akili ni roho. Ni roho. Sema ni roho. Sema ni roho. UFAHAMU ni roho. UFAHAMU maana yake akili. UFAHAMU maana yake akili. Kwa hiyo unahitaji kipawa cha akili. Unahitaji kipawa cha UFAHAMU kama mwana wa ufalme wa Mungu, ili uweze kukaa kwenye ufalme wa Mungu kwa furaha, uweze kukaa kwenye ufalme wa Mungu kwa amani. Unahitaji UFAHAMU. Sema nahitaji UFAHAMU. Sema nahitaji kufahamu. Kama upo kanisani na haujui yanayofundishwa, yanayoelekezwa hapo ulipo, hujielewi. Kama huna UFAHAMU, hujielewi na huwezi kuelewa wenzako. Unahitaji UFAHAMU, ujielewe na uelewe watu wenzima. Unahitaji UFAHAMU kujielewa. Unahitaji UFAHAMU kuelewa wengine. Kwa hiyo unahitaji UFAHAMU kuelewana na watu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unahitaji roho ya UFAHAMU ili kufahamiana na watu. Uwafahamu watu nao wakufahamu. Uwafahamu, lakini wewe pia ujifahamu. Unahitaji hiyo roho. Sema nahitaji hiyo roho. Sema nahitaji hiyo roho. Nahitaji hiyo roho. Na ikiwa hivyo itakusaidia. Mara nyingi dhambi tunazozifanya kwa sababu ya kukosa UFAHAMU, dhambi tunazozifanya kwa sababu ya kukosa akili juu ya hilo jambo, uelewa juu ya hilo jambo, tutaziepuka. Na hivyo toba yetu inaweza ikazaa matunda. Toba yetu inaweza ikazaa matunda ambayo Mungu anahitaji. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Toba yetu inaweza ikawa hai. Toba yetu inaweza ikaleta faida kama tunajua, kama una UFAHAMU, umeelewa madhara ya hiyo dhambi, itakusaidia kuamua kutokuifanya. Sema itanisaidia. Sema itanisaidia. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Na mimi naomba Mungu akupe hiyo akili katika jina la Yesu. Tunahitaji watu wenye akili. Tunahitaji watu wenye akili. Ufalme wa Mungu unahitaji watu wenye akili. Watu ambao akili zao zimeharibiwa na shetani.
Hawana nafasi kwenye ufalme. Kwa hiyo unapokuja kwenye ufalme wa Mungu, kati ya mambo ambayo unatakiwa uyaombe kwenye ufalme ni akili ya kukaa kwenye ufalme wa Mungu. Biblia inasema wale watu ambao Mungu wa ulimwengu huu ameharibu fahamu zao, ameharibu akili zao. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo shetani anavifanya ni kuharibu akili za watu. Ana agents, anatumia vitu mbalimbali kuharibu akili za watu kwa maarifa anayoyaleta. Maana akili inakula kwenye maarifa. Chakula cha akili ni maarifa. Sema chakula cha akili. Sema chakula cha akili ni maarifa. Yaani mnanielewa ninachokifundisha? Lakini kama mnanielewa, hebu piga makofi. Isiye nikawa naongea vitu vya chuo kikuu, kumbe nimekaa na mtoto wa primary au chekechea. Haleluya, haleluya. Hata kama ni vya chuo kikuu, Roho Mtakatifu ananipa lugha ya primary. Kwa hiyo utaelewa tu. Nasema utaelewa tu katika jina la Yesu. Utaelewa tu katika jina la Yesu. Nasema unahitaji akili. Sema akili. Sema akili. Sema akili. Sema akili. Sema akili. Sema akili. Unahitaji akili. Sema nahitaji akili. Nahitaji akili. Sema Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni, tengeneza akili yangu. Tengeneza akili yangu. Tengeneza ufahamu wangu. Ule ufahamu ulioharibiwa na dhambi. Baba wa mbinguni, tengeneza ufahamu wangu. Tengeneza akili zangu. Ponya ufahamu wangu. Ponya akili zangu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Roho ya ufahamu. The spirit of understanding. Roho ya ufahamu. Roho ya akili. Kwamba Mungu akisema uelewe. Shetani amefanya uharibifu kwenye akili za watu kiasi ambacho ameziseti, akisema yeye watu wamuelewe, Mungu akisema watu wasielewe. Na mimi nasema kama akili yako imekuwa seti na ibilisi kwamba umuelewe mambo yake zaidi kuliko mambo ya Mungu, hiyo setting na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo setting ya kipepo na iharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini watu wanachangamkia dhambi? Wanachangamkia dhambi kwa sababu wanaielewa dhambi vizuri zaidi, kwamba wanajua kuifanya dhambi kuliko kuta kuifanya. Na mtu angetaka afanye anachojua. Kwa hiyo akili zimewekwa kwamba zinaweza zikajua kufanya dhambi kuliko kujua kuto kufanya dhambi. Yaani kuna akili imewekwa kwamba inajua kusema uongo kuliko kuto kusema uongo. Akili imewekwa inajua kuzini kuliko kuto kuzini. Akili imewekwa inajua kuiba, inajua mbinu za kuiba, inajua how to maneuver, namna gani ya kuzunguka zunguka mpaka kaiba. Akili hiyo imewekwa hivyo, kwa inajua hicho kuliko kukaa bila kuiba. Nasema akili iliyotengenezwa hivyo na Ibilisi inaharibu hiyo katika jina la Yesu Kristo. Hicho alichokiweka Ibilisi kwenye akili yako ili usielewe kile ambacho Mungu anasema ufanye, hicho alichokiweka kiharibike kwa damu ya Yesu Kristo, kiharibike kwa moto wa Roho Mtakatifu, kiharibike kwa moto wa Roho Mtakatifu, kiharibike kwa moto wa Roho Mtakatifu, kiharibike kwa damu ya Yesu Kristo, kiharibike kwa damu ya Yesu Kristo, kiharibike kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Kuna akili imewekwa, shetani ameiseti kwamba inaweza ikajua kutokwenda kwenye ibada kuliko kwenda kwenye ibada. Kwa hiyo when it comes to the choice, inapokuja wakati wa kuamua niende kwenye ibada au nisiende, kwa kuwa akili inajua zaidi kutokwenda, inafurahi ifanye kile inachokijua zaidi. Kwa inaamua siendi. Umenielewa? Kuna watu akili zao zimetengenezwa na Ibilisi kwamba ibada ya katikati kama hii, labda katikati ya wiki Hii hakuna kwenda, sio ya muhimu. Kwa hata kama awe nyumbani hana kazi, hawezi kunyanyuka anaenda kwenye ibada, kwa sababu akili yake imeshawekwa kwamba ibada ya katikati ya wiki not necessary, sio ya lazima. Yuko tu amekaa. Sema nahitaji akili, nahitaji akili mpya. Baada ya toba, kati ya eneo ambalo linatakiwa lishughulikiwe ni eneo la akili. UFAHAMU wako lazima ujengwe kwa namna ambayo itakuwa sio rahisi kwenda kwenye dhambi. UFAHAMU wako unatakiwa ujengwe kwa namna ambayo itakuwa rahisi kutenda mema kuliko kutenda mabaya. Haleluya, haleluya. Sema asante Roho Mtakatifu. Sema asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sema nahitaji ya hiyo akili. Sema nahitaji hiyo akili. Sema nahitaji hiyo akili. Sema nahitaji hiyo akili. Kuna akili zingine shetani ameziambia wakifanya hivi susa. Sema akili ya kususa. Sema akili ya kususa. Kama hiyo akili ya kususa iko ndani yako, naipiga katika jina la Yesu. Naipiga kwa damu ya Yesu Kristo. Naipiga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naipiga kwa jina la Yesu Kristo. Ikiambiwa kitu cha kufanya, kama haijakubaliana inasusa, inafanya mgomo. Unajua kususa is a kind of, ni aina ya mgomo. Sema kususa ni aina ya mgomo. Sema kususa ni aina ya mgomo. Kuna watu akili zao zimesetiwa kugoma. Anagoma dhidi ya mamlaka. Anaweza kagoma dhidi ya mamlaka hata ya Mungu. Ni uasi. Sema ni uasi. Sema ni uasi. Sema ni uasi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema asante Roho Mtakatifu.